إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا معين له، ولا شبيه له، ولا مثيل له، ولا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن Muhammad رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبيه الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wenye iman. Imekuja nasul iman, yani inawahitajia wenye iman. Wito haukwenda kwa watu wote, lakini wito umekuja kwa wenye imani, kwamba kumbe imani ni kipengele cha pili baada ya khalqi. Yani khuluqia ya mwanadamu ni kipengele cha mwanzo, lakini imani inakuja katika kipengele cha pili.
Na Abdullah ibn Mas'ud anasema, kullama sami'tu al-ayat nazalat bada'at biaya ya ayyuha alladhina amanu kuntu ansat wa asma' la'alli an akuna wahidan min almu'minin. Nikisikia aya imeteremka na imeanzia na kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna imani. Anasema nilikuwa nikitega vizuri sikio langu na nikisikiliza kwa makini, huenda Mola akanijalia mimi kuwa katika hao wenye imani. Kwamba kumbe imani ni ya wachache, sio ya watu wote. Ndio maana anasema arkanu dinu thalatha, nguzo za dini ni tatu, alislamu wal-iman wal-ihsan. Nazo ni Uislamu, imani na ihsan. Hizi ni ratab, ni nguzo nazo ni ngazi. Ili uweze kuingia katika daraja ya iman sharti uwe ni Muislamu, na ili uifike daraja ya ihsani sharti uipate imani. Kwa hizi ni nguzo. Mtu huanza kuwa ni Muislamu, atapofanya matendo humpeleka katika iman, na kuna baadhi ya vipengele humpeleka katika ihsan. Wa kullu rukn lahu arkan, na kila nguzo katika hizi nguzo tatu nilizozitaja ina nguzo zake. Tunaambiwa arkanul islamu khamsa wa arkanul imanu sita wa arkanul ihsanu wahda an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hii ndio nguzo ya ihsan, ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, na kama humuoni yeye anakuona. Ndio maana ya ihsan, na ndio maana wanatuambia ulamaul kibar, idha qama ar-rajulu ila as-sala, anaposimama mtu kuielekea sala, thumma yushghilu ra'sihi wa yanzuru ila huna wa hahuna, akisha anashughulisha kichwa chake, mara atizame huku atizame huku, yunadi rabbahu ilayhi, Mwenyezi Mungu husema kumwambia yeye huyu mwenye kuzungusha kichwa chake hatulii na sala yake, ya hadha, ewe fulani wewe, alaka rabbun ghairi, hivi nikuulize hapo kwenye sala una mola mwingine asiyekuwa mimi? Falimadha tushghilu ra'sik wa madha tanzur, mbona umeshughulisha kichwa chako, unaangalia nini huko pembeni? Kwani mimi sijatosha kuwa mola wako? Uwe na tumanina katika swala yako. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu huwa anazungumza na mwanadamu anapokuwa amesimama katika sala akashughulisha akili yake. Kwa hiyo hiyo ni ihsan, lazima sharti mwanadamu aitambue, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kuwa na ihsan. Msikiliza anasema vipi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Pigia mstari kilma, wallahu yuhibbul muhsinin. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mtu atausalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, alafu atakuwa na daraja ya ihsani. Mwenyezi Mungu anasema fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hatapata hofu mtu huyo wala kupata na huzuniko. Huyu tunaye sisi mwenye daraja hii ya ihsan. Kwa hiyo Ramadhani inahitaji imani, na kwamba tunataka tuzungumzie imani kuhusu Ramadhani. Wengi katika sisi tunafunga kama ada tu. Nara ajdadina wa abaina yasumuna faqumna nasum, tumewaona baba zetu babu zetu wakifunga na sisi tukasimama tunafunga, lakini ile haqiqat al-iman siyam haionekani.
Uhakika wa imani katika saumu haipo, ni kawaida tunafunga. Mwenyezi Mungu alipoita hakuwaita watu wote, ya ayuha nnasu kutiba alaikumus siyam, la, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao muna iman. Wama maana al-iman? Kwani hii imani ina maana gani? Tufungue katika sahifa za ahlu sunnah wal jamaa, wanatufafanulia maana al-iman. Ahlu sunna wal jamaa wanasema al-imanu tasdiqu bil jinan wa qawlu bil lisan wa amalu bil jawarihi wal arkan yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, faha hiya al-iman. Anasema imani kutokamana na ahlu sunna wal jamaa ni kule kuamini pepo. Sote tunaamini kwamba kuna pepo kwa Allah na kuna moto kwa Allah. Wa qawlu bil lisan, na kauli za mtu, namna anavyozungumza, matamshi yake yanambebesha imani au matamshi yake yanamtoa katika imani. Kwa hiyo pia ile mazungumzo yako yanahesabiwa daraja ya imani. Wa amalun bil jawarih wal arkan, na kuzifanyia kazi kila nguzo katika ibada, kuzifanyia kazi kila nguzo. Kuna sala tano, sala tano ndani yake kuna nguzo, watu wakawa wanazifanyia kazi nguzo hizo. Saumu ina nguzo zake, watu wakawa wanazifanyia kazi nguzo zile. Hija ina nguzo zake, watu wakawa wanazifanyia kazi nguzo zake. Zaka ina nguzo zake, watu wakawa wanazifanyia kazi nguzo zake. Kwa hiyo kule kufanyia kazi nguzo za ibada ni moja katika pati ya imani. Na yazidu bitaa, na kawaida ya imani huwa inazidi ile taa, kumwogopa Allah jalla jalalu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yazidu bitaa wa yanqusu bil maasiya, na inakupunguzia maasi. Wa idha ra'aita anna al ma'asiya izdatta ala baina hawlik fa'lam anna al imana lam tadhuq qalbik. Ukipata kwamba mimi sijaiona taa kuzidi kwa upande wangu, basi tambua ya kwamba hujaionja imani hasa. Ukiona kwamba mbona mimi taa sina, simwogopi Allah, siogopi mambo yake, naitwa katika ibada sina uchangamfu, unapojikuta hivyo basi tambua imani hujaionja. Fa innal imana la halawa. Khubayb ibn Adi alikuwa akimwambia Sa'id ibn Amir al-Jumahi, ya Sa'id, innal iman la halawa, hakika ya imani ni tamu, wala yaarifu dhaqwataha illa man yadhuqu biha, hawezi kuijua mwenye, yani hawezi kuijua ladha yake mtu isipokuwa yule mwenye kuionja. Ndio imani ladha yake. Hawezi kuitambua tu mtu ladha ya imani moja kwa moja, mpaka sharti aionje hiyo imani ipoje. Kama vile mpishi hawezi kujua taamu ya chakula anachopika mpaka aonje. Akikionja, ala, kumbe chakula changu mimi kitamu au kichungu. Na ndio maana wenyewe wanasema ukichovya asali utamaliza kibuyu, kwa sababu ule uchovyaji wake, ile ladha uliyoipata inakupelekea mpaka umalize kile kisahani. Kwa hiyo sasa imani nayo ina utamu wake na ina ladha yake. Sharti mtu aionje ndipo aijue ladha ya imani. Allah. Na wakasema ulamaul kibar, kama bwana mmoja anaitwa Ibn Barri, anasema katika aqwali ahli sunna wal jamaa, naye pia akazunguka humo mu ahli fiqhi wal hadith wa siyar an-nabi, anasema al-imanu, maana ya imani al-amalu, anasema tasdiqu bil amal wal qawl, ni kule kusadikisha kwa matendo na kwa kauli. Ndio maana imani, kusadikisha, kuwa na itikadi kwa matendo na kauli. Ukiwa mzuri wa kauli zenye kufungana na imani, wewe ni mtu wa imani. Ukiwa mzuri wa vitendo vilivyofungamana na imani, wewe ni mtu wa imani. Fahunaka alfarqu baina alislami waliman, Na ipo tofauti baina ya Uislamu na baina ya imani. Alislam, maana ya Uislam qaulun wal amalu dhahira, kauli na matendo hudhihirika. Tunakuona unakuja kusali, tunaashiria ya kwamba au tunajua ya kwamba wewe ni Muislamu. Tunakuona katika funga, siku za Ramadhani unafunga, tunajua ya kwamba wewe ni katika Waislamu. Tunakuona umekwenda kuhiji, tunatambua wewe ni katika Waislamu. Walakinna al-imana ghairu dhalik, lakini iman tofauti yake haipo hivyo kidogo. Imani haiko hivyo, haipo qaulu wal amal. Kutokamana na kauli za ulama wengine wanatuambia katika hii farku ya imani na Islam. Tukimwona mtu anasali anafunga, tunatambua ni Muislamu, lakini imani wenyewe wanasema famahalluhu alqalb, imani ipo katika kifua, katika moyo ndipo inapotoka imani. Faman nataqa bishahadataini fahuwa muslim, mtu akizitamka shahada mbili tunatambua huyu ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Walakin al-imanu an tasnaa au an tasnaa al-ashyaa allati la tu'rafu biha illa Allah. Imani ni kule kutenda matendo huyajui mizani yake kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah jalla jalalu. Ndio maana imani. Unafanya matendo lakini huwezi kujua mizani yake hii malipo yake ni kiasi gani, isipokuwa mwenye kutambua hayo ni Allah jalla jalalu peke yake. Ndio imani. Wal imanu shartu an yasihha al-amal, na imani sharti kusihi kwa matendo. Idha amila amala ibnu adam au idha amila amalan salihan ibnu adam wa huwa ghairu mu'minin fala yaqbalu Allahu minhu shay'a. Mtu akitenda matendo mazuri, hata kama mtu anatenda matendo mazuri alafu si mu'min, hakubaliwi kitu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwamba mtu anapotenda matendo mazuri, anaswali, tunamuona, masha Allah, fulani ni khamsu salawat, fulani ni qiyamu layali, ni siyamu nahari. Tunamsifu mtu namna kama hivyo katika ausafi mukhtalifat, lakini tunakuja kugundua imani yake mbele ya Allah ni chafu mno. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wa la ila haula. Iko wapi imani? Akisimama mtu tunakuja tunamuona, idha qamu ila salati qamu kusala. Akisimama katika hiyo sala yenyewe tunakuja tunamhesabu yeye ni Muislamu, anasimama sala kivivu kabisa, kachoka, anasimama katika sala. Yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wana anawaonyesha watu tu kwamba na mimi ninasali na mimi ni Muislamu, hamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa sehemu ndogo tu katika hiyo sala yake. Mudhabidhabina baina dhalik, hafahamiki yuko wapi, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Sasa imani sharti an yasiha al-amal, sharti lake ni kusihi kwa matendo yako. Famahalluhu alqalb, imani position yake ni moyoni. Walikuja mabedui kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Jaat al-ahbari al-a'rabi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ويقولون يا رسول الله آمنا بما أنزلت وبما جئت به. Ewe Mwenyezi, ewe Mtume wa Allah, tumemwamini yule aliyekuleta na yale aliyokuleta nayo, na tumekuamini Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake awaambie au mabedui au Waarabu kwamba qalatil a'rabu amanna qul lam tuslimu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Wamekuja wakasema tumeamini Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Waambie hawajaipata imani, waambie au wameslimu tu. Kullam tu'minu walakin qulu aslamna, hatujaipata imani, semeni hivyo, nyinyi mumesilimu tu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na bado haijaingia imani katika vifua vyenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasula, imani muipate ni kumtii Allah na mtume wake. La yalitkum min a'malikum shay'a, mtakapofanya kitendo hicho Mwenyezi Mungu hatapunguza katika matendo yenu chochote. Ndio maana Allah anasema vipi katika Qur'ani kuizungumza imani? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenyezi Mungu anatengeneza matendo ya watu ambao watakuwa na imani, wamemcha Mwenyezi Mungu vyema na kauli zao zikawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, atatengeneza matendo ndio la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi kitu. Kwa hiyo mtu saumu anayekwenda kuielekea kuifunga, Allah anachokwenda kukitizama ni imani. Man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, hakukosea Mtume, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi Mtume kwa matashi ya nafsi yake, husema kwa wahi anayopewa na Allah. Man sama ramadhana imanan, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani wa ihtisaban, na akataraji kupata thawabu kwa Ramadhani yake ile na saumu ile, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yaliyotangulia yote, anasamehe, anafuta. Subhanallah, sharti lake ni imani. Imani ziko wapi leo? Imani zimepotea, zimekwenda zake imani, watu hawana imani. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa nyinyi wenye imani kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, kwamba kumbe waliopita kabla yetu walikuwa wanafunga, na mmoja miongoni mwa hao waliopita ni Nabiyullahi Isa. Siku moja Nabiyullahi Isa alikuja kwa watu wake hawariyina, faqala lahum, kisha kawaambia, hal lakum an tasumu lillahi 30 yawman watasaluhu fayu'tikum ma sa'altum bih wala ajru al-amil liman amila la. Anawaambia hivi, mtafunga kwa ajili ya Allah. Isa anawaambia watu wake hawariyin, mtafunga kwa ajili ya Allah siku 30, kisha mtamuomba Mwenyezi Mungu ndani yake siku hizo, atajibu kile mnachomuomba, na kwa hakika atakupeni mnachomuhitajia, na kutakuwa na ujira kwa yule mwenye kuomba, kwa yule mwenye kuhitaji ujira huo. Walifunga masahaba wake au mahawariyina wake siku 30 walifunga. Zilipomaliza siku 30 wakamfuata Nabiiullah Isa, wakamwambia, ya Isa, qulta lana idha sumna liwajhi llahi 30 yawman nas'aluhu fayu'tina ma sa'alna bihi, ulituambia Isa ya kwamba tukifunga siku 30 tutamuomba Mungu kitu ambacho tutachomuomba sisi atatupa. Tena ukasema wala ajrul amil liman amila, na atakuwa na malipo mwenye kutenda hicho kitendo cha siamu. Sasa sisi tunataka malipo yetu Isa. Kawaambia, malipo gani mnayoyataka nyinyi?
Wale wakasema hal yastati'u rabbuk an yunazzila alaina maidatan minas sama, hivi Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula ikawa kwetu ni furaha siku hiyo kutoka mbinguni chakula hicho akilete? Isa akamwambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, mwogopeni Mungu nyinyi kama ni waumini wa kweli. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Sisi tunachotaka Isa, tule katika hiyo meza, nyoyo zetu zitatulia na tutakuwa ni mashahidi juu ya meza hiyo, na tena tutakusadikisha ya kwamba wewe ni mtume kutoka kwa Allah. Isa akawaambia ittaqullah, muogopeni Mungu nyinyi. Wale wakasema hapana, lazima utuombee. Wametaka malipo haya. Qala Isa bin Maryam Allahumma rabbana, Isa akaomba dua kwa Allah, anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Isa kainua mikono yake, E Mola, tuteremshie sisi meza kutoka mbinguni, takunu lana idan liawalina wa akhirina, itakuwa ni kama ni sherehe yetu kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Wa ayatan minka, na itakuwa ni miujiza kutoka kwako. Warzuqna, na turuzuku, fa innaka khairu, fa anta khairur raziqin, wewe ni mbora wa kuruzuku. Mwenyezi Mungu akamwambia Isa, inni munazziluha alaikum, mimi hiyo meza nitaiteremsha. Faman yakfur ba'du minkum, yeyote atakayekuja kunikufuru baada yake, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, wallahi nitampa adhabu sijapata kumpa adhabu hiyo mtu mwingine yoyote katika ulimwengu. Baada ya Mtume Isa kuomba dua tu, wakaanza kushumu raihatan jamila min baina malakuti samawiya, anateremka malaika na khiwan alaiha ta'am wa sharab, meza juu yake ina chakula na vinywaji, sab'atu ahwatin wa sab'atu arghifa, mikate saba na aina saba za nyama ya samaki. Wakateremshiwa ile meza ilikuwa imezungushwa mandil. Mandil ni kama kitambaa fulani kimezungushwa kama kao. Isa akawaambia watu wake, khairuna man yakshifu almandil, mbora wetu katika sisi ni yule mwenye kwenda kuiondoa au kulivua ili vazi lililofunikwa katika hii meza ya chakula. Kwa hiyo atoke mbora wetu afunue hiki chakula. Mahawariyina wakamwelekea Isa wakamwambia, anta khairun minna ya Isa bin Maryam, Isa wewe umekuwa bora kwetu kuliko yeyote. Tuhyi lmauta, wewe ni mtu unahuisha waliokuwa washakufa. Watamshi ala mauji lbahari, umetembea juu ya mawimbi ya bahari. Watushfi lmarid, umeponyesha wagonjwa. Wewe Isa, anta khairun minna, wewe ni bora zaidi kuliko sisi. Anta khairun fi kashfi lmandir, bora wewe ufunue ili vazi lililofunikwa hapa katika chakula. Fasalla rak'atayn, Isa kaswali raka mbili. Baada ya sala akainuka akenda kalivua lile vazi, akasema maneno bismillahi khairur raziqin, thumma kashafaha, kaliondoa lile Vazi akasema kwa jina la Allah mbora wa kuruzuku. Wakaona aina saba za samaki na aina saba za mikate. Isa akawaambia, taalau ya jamaa kay linat'ama ta'ama alladhi ardhakana Allah, njooni tule chakula alichoturuzukia Allah, njooni mkae mule. Watu wakazunguka pale. Kuna bwana mmoja anaitwa Shamuun. Shamuun ni katika kibarul hawariyina Isa, katika watu wa karibu sana wa Nabii Isa. Shamuun akasema kumwambia Nabiyullah Isa, mani tabikh, mpishi nani? Mpishi wa hivi vyakula nani? Tunataka tumjue. Isa akamwambia yule bwana, aturidu tabikh, unataka mpishi kumtambua, au taam, au unataka chakula? Falaisa hadha turidun, sicho hicho mlichokuwa mmekitaka. Turiduna at-ta'ama min as-samaa faanzala Allahu lakum at-ta'am, mmetaka chakula kutoka mbinguni, Mungu kakuteremshieni, kuleni, musianze kuleta masala. Shamuni akanyamaza kimya. Akasema mtu mwingine, ya Isa bin Maryam, hal tastati' an tuhyi hadha as-samak, hivi unaweza Isa kumhuisha huyu samaki hapa aliyekufa? Tunataka tumuone kashapikwa vizuri, yuko vizuri. Hivi unaweza ukamhuisha? Hal yastati'u rabbuka an tarudda alayhi ruhi, anaweza Mola wako kumrejeshea roho yake huyu? Isa akamwambia, laisa hadha ma sa'altum bihi, sio haya mliomuomba Mola wenu. Sa'altum at-ta'am, mmemwomba Mwenyezi Mungu, fakulu, kuleni basi. Wale mabwana wakasema, ya Isa nu'minu laka hatta nara anna hadha as-samak yakunu hayyan, tunataka sisi kukuamini wewe zaidi, huyu samaki awe hai. Fasalla rak'atayn, Nabiyullah Isa akasali rakaa mbili kumwomba Allah kuishi yule samaki. Fa ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu akamrejeshea roho yake yule samaki, akawa ni mzima. Anasifiwa yule samaki, alikuwa ana macho makubwa kweli kweli na mdomo wake mpana sana, jadda aljaddi kaannahu laythu adiya, ana meno makubwa, akawa kama anataka kuwameza wale mabwana pale, yule samaki na macho yake makubwa. Wale wakakimbia wakasema, ya Isa ruddihi ruddihi mayita, mrejeshe huyu kwa maiti vile vile. Isa akamwomba Mwenyezi Mungu, yule samaki akawa ni maiti vile. Akawaambia, hal ana tu'minun, je, sasa hivi mmeamini? Sema ndiyo tumeamini. Isa, taalau ila at-ta'am, njoni mule sasa. Wakasema Isa, wallahi la naakul, sisi hatuli. Kul anta wa liman tabakh, kula wewe pamoja na mpishi wa hicho chakula. Sisi hatuji kula chakula, tumemwona samaki kawa hai, sasa hivi anataka kutumeza, tukimla itakuwaje? Wakakimbia, hawakula kile chakula wale mabwana. Mwenyezi Mungu alichowafanya kitu gani? Faja'alahumul khanazir au fasayyarahum ila alkhanazir, akawageuza wote wakawa ni manguruwe, wote wakawa maguruwe. Wengine wakasema faja'alahumullahu alqiradata, Mwenyezi Mungu akawageuza kuwa ni makima. Alhasil kwamba Mwenyezi Mungu kawapa adhabu ambayo wakati huo kulikuwa hakuna, mpaka siku ya leo tunaona hawa wanyama kama nguruwe, hawa kima, hawa asili yao ni binadamu waliomkosea adabu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sasa sisi nao tumefaradhishiwa kufunga, na masahaba walikuwa wanatambua katika hili, wakaziba midomo yao wasije wakapata adhabu kama walivyopata adhabu hawariyina wa Isa. Subhanallah. Kutiba alaikum, kumefaradhishwa kwenu kufunga, yani furidha alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama furidha ala man kana qablakum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. La'allakum tattaqun. Lengo, tuangalie lengo ni ucha Mungu, imani Na uchamungu, vitu hivi vienda sambamba, vitu hivi lazima viende sambamba. Bijiddi la bijiddi kulla mujiddi fahal jaddu bila jiddi bimujiddi. Sharti viwili hivi viende pamoja, al-iman wa taqwa, imani na uchamungu, mwanadamu aondoke nao. Ayyaman ma'dudat, masiku yenyewe ni machache sana, 29 30, siku zenyewe ni chache. Ma'dudat, Mwenyezi Mungu hakusema mwezi mzima, hakusema shahran kamila, katumia ayyaman ma'dudat. Hii ni lugha fasaha ya Allah aliyotumia katika Qur'an. Lau Mwenyezi Mungu angesema shahran kamila, watu hii mwezi mzima tunafunga tu, hatuli chochote mchana mzima. Ayyama, siku zenyewe chache tu, kwani mshindwe? Chache tu. Unaonaje yule mpenzi wako kabisa ambaye wakati wote uko pamoja naye, jamban bijambin, rukbatan birukbatin, yani bega kwa bega, goti kwa, mko pamoja saa zote, kumkosa huwezi. Wa kullu muhibbin yamna'u alwiddi ilfahu wa ya'dhuruhu yawman idha huwa mudhniba, huwezi kumkosa. Qalbi sabrun wa inja, ni mpenzi wako wa karibu, alafu siku hiyo anakuambia bwana, nimepata safari, nitaondoka hapa takriban mwezi mzima nitakuwepo kwa safari. Atakuwa hii mwezi mzima unaondoka, unafahamu kwamba mimi hakutakuwa na amani unapoondoka wewe isipokuwa kwa uwepo wako. Mwezi mzima unaondoka. Lakini ukimwambia nitaondoka kwa muda wa siku 30 tukijaliwa, kisha nitarudi. Siku 30 ataona kumbe ni kidogo sana. Atazihesabu 1, 2, 3, 4, kwa sababu anajua ni siku zenyewe 30 tu, sio siku nyingi sana, utarudi. Hiyo ndio yakini yake na imani yake. Lakini kwamba 30 na mwezi mzima si ndio kile kile kitu? Mwezi 30 na hizi siku nazo ni 30, ndio kile kile kitu. Lakini ni ile kutumia ufichu wa maneno. Kuna baadhi ya maneno mengine ni makali, ndio maana Waswahili wanatuambia tumia tafsida, kuna muda yafiche baadhi ya maneno mazito, hata kama si mazito, lakini unahisi kwamba haya yatakuwa ni yanaleta ukakasi, basi usiyatumie. Tumia yale ambayo yataleta wepesi. Basi Allah naye fasaha hiyo anayo. Ayyaman ma'dudat, siku zenyewe chache. Akatoa option, faman kana minkum marida, yule atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, akatimiza siku nyingine. Si lazima alazimishe kwamba mimi lazima nifunge katika mwezi huu, abadan. Fa'iddatun min ayyam, wewe ni mgonjwa, huwezi kudiriki saumu, watu wazima, kina mama wajawazito, wengine waliokuwepo katika haidhi, wengine nifasi, wengine wako katika maradhi ambao hawawezi kula, ni vijana lakini hawawezi kukaa bila ya kula. Kwa hiyo hao wamehalalishiwa kula katika mwezi wa Ramadhani, wakiwa wana uwezo, wakipoa baadaye wafunge. Fa'iddatu min ayamin ukhra, faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayamin. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi kuidiriki hiyo saumu, fidyatun ta'amu miskin, watoe fidia kuwalisha maskini. Fidia kibaba natoa ni kama kilo kamili, nusu kilo, unampa mtu aliyekuwa maskini. Fidyatun ta'am. Wa man tatawwa khairan, mwenye kutoa ni bora kwake, fa huwa khairun. Wa an tasumu khairun lakum. Kwa hiyo kutoa unaweza ukatoa kwa siku moja kwa mtu mmoja, ikiwa huwezi saumu, unaweza ukampa mtu mmoja kwa siku moja, au unaweza ukawapa zaidi ya mtu mmoja. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, ni bora kwake. Ilipokuwa imefaradhishwa saumu hii, watu walikuwa wanatoa fidia. Masahaba walikwenda kutoa fidia, wakawa hawafungi mwezi wa Ramadhani, wanatoa fidia. Lakini ilipokuja wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni bora zaidi kwenu ikiwa mnatambua. Watu wakaingia katika saumu, wote wakaielekea saumu. Saumu ni kitu chengine kabisa Muislamu.
Saumu ni junna. Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi aliyopokea kwa Allah jalla jalalu, hadithi imepokelewa na imetolewa na Abu Huraira na imepokelewa na muttafaqu alayhi, Muslim na Bukhari. Hadithi hiyo anaizungumza katika riwayat mbili tofauti. Mwenyezi Mungu anasema kullu amali bini adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo ya mwanadamu yote ni ya kwake, anafahamu kila tendo alifanyalo analipwa, anajua mwanadamu. Man jaa bilhasana falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Ukija na wema utalipwa kwa 10. Ukija na ubaya Mungu atakulipa kwa kadri ya ubaya wako uliofanya. Allah hana ubaya, yeye anataka kukulipa mazuri zaidi, lakini una ubaya hakulipi ubaya zaidi, anakulipa ubaya kwa kadri ya ubaya wako uliofanya. Sasa kila matendo unayoyafanya mwanadamu anatambua kwamba nikifanya hivi moja mimi napata 10 kwa Allah. Ndivyo ilivyo. Na Nabii Musa alitutamania sisi, alitutamania, ametamani Musa awe katika sisi. Siku moja Nabii Musa ameenda na Taurati mbele ya Allah. Alipofika na Taurati mbele ya Allah akamwambia, ya Rabbi inni ara fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarra luqmata 'ayshan fi butunihim ghafarta lahum li'annahum yabda'una at-ta'ama bi bismillahi wa yukhtimunahu bilhamdulillah. Ewe Mwenyezi Mungu, nimeona katika kitabu cha Taurati ya kwamba kuna umma utakuja baada yangu mimi. Huo umma unaokuja likitulia tonge la chakula katika matumbo yao, yani chakula wanatafuta katika nguvu zao, wamepata chakula limetulia katika matumbo yao, baada ya kula unasamehe madhambi yao, kwa sababu ati yabidauna at-ta'ama bibismillah, wakianza kula wanasema bismillah, wayukhtimunahu bilhamdulillah, wakimaliza kula wanasema alhamdulillah. Kwa kitendo hichi tu Mwenyezi Mungu unasamehe dhambi zao. Mtu anaanza awalu bidayati at-ta'ami bi bismillah wa akhiru nihayati at-ta'am bilhamdulillah ghafarta lahu Allahumma ij'alhu ummat. Mtume anasema Nabii Musa, Mwenyezi Mungu ajalie hao mabwana wawe ni umma wangu mimi Musa. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, tilka ummatu Muhammad, si umma wako Musa, au ni watu wa Muhammad. Sallu ala habib Allahumma salli ala. Akamwambia tena Musa, ya Rabbi inni ara fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alaha wa tarakaha min khashyati llah katabaha lahu hasana. Ewe Mwenyezi Mungu, nimeona katika kitabu cha Taurati umeandika ya kwamba utakuja umma baada yangu mimi, umma ambao mtu anakusudia kutenda mabaya halafu yale mabaya asiyafanye. Mtu huyu ameacha kwa kukuogopa wewe, kaliacha lile baya kwa kukuogopa wewe, basi mtu yule unamwandikia jema. Kaliacha baya lakini unamwandikia jema. Allahumma ij'alhum ummat. Musa anasema, Mwenyezi Mungu ajalie umma wangu au mabwana wawe. Mwenyezi Mungu akamwambia, tilka ummatu Muhammad, au ni umma wa Muhammad. Wao ndio ambao mtu ataazimia kwenda kutenda baya. Leo nikienda pale msikitini lazima nichukue viatu vya watu wote, au lazima nikiondoka niondoke na viatu vya watu. Anakuja kusali, akitoka anasema, kwa nini nichukue viatu vya watu? Mimi nimetoka kusali alafu nichukue kiatu cha mtu hapo. Akaenda zake. Kaacha ile kutaka kufanya ubaya, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema kafanya. Subhanallah. Akasema tena Musa, ya Rabbi inni ara fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahadukum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha Katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhifa ya rabbi ij'alhum ummati. Musa anasema kumwambia Mola, nimeona katika kitabu cha Taurati ati kuna umma utakuja baada yangu mimi, mtu anaazimia kutenda zuri, alafu lile zuri asilifanye lile zuri, unamwandikia jema kwa kulifanya, kwa kutokulifanya kwake. Kaazimia tu, nimesikia baada salatu asr kutakuwa kuna darsa, lakini kaghafilika, mara kajikuta kashatoka, au pengine kaamua kutoka kuelekea katika ishtighali nyingine. Kwa kuwa aliweka nia, basi anaandikiwa. Mwenyewe anasema libni Adam, anasema khairu ibni Adam, anasema khairu niyyati libni Adam min amali, bora nia kwa mwanadamu kuliko matendo yake. Bora nia. Umeazimia, umetenda zuri, kutenda zuri, lakini lile zuri hukudiriki kulifanya, Mwenyezi Mungu anakuandikia wewe umelifanya, na kama utalifanya atakuandikia kila jema kwa 10 na vigawanyo vingine vya 70. Subhanallah. Ndio man jaa bil hasana falahu 10 amthaliha, una 10 yake zaidi ya hayo. Sasa Mtume anatuambia katika hadithi al-Qudsi, huyu mwanadamu matendo yake yote anayofanya Mwenyezi Mungu amempa na malipo yake. Ukifanya hili nitakulipa hivi, ukifanya hivi nitakulipa hivi. Illa siyam, isipokuwa saumu tu peke yake. Mwenyezi Mungu amesema vipi? Fa innahu li wa ana ajizi bihi, hiyo saumu ni yangu mimi na mimi ndio mwenye kuilipa hiyo saumu, mimi ndio nitailipa. Baba ana watoto sita, watoto sita wote wale akawanunulia nguo, lakini mmoja hakumnunulia. Akasema huyu lazima niende naye mimi huko shopping. Akachagua anachokitaka. Ni upekee kwake ule, kachaguliwa. Sasa na Mwenyezi Mungu kauchagua mwezi wa Ramadhani, saumu mtu atakayoifunga malipo yake mwenye kuyajua ni Allah peke yake, hakuna mwenye kujua. Kwa hiyo sasa malipo mazuri ni kwa mtenda mazuri ndani ya saumu yake, na malipo mabaya ni kwa mtenda mabaya ndani ya saumu yake. Kwa hiyo imani ndio inayotakiwa ili kwenda kuihesabu malipo yako mazuri mbele ya Allah. Ndio maana tukasema imani inatakiwa katika saumu ya Ramadhani, sio kitu chengine, ni imani tu peke yake. Pasipo na imani hapana saumu, na pasipo saumu hapana imani. Vitu hivi viwili vimesambamba, vimewekwa pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Imani, saumu, lazima viende pamoja viwili hivyo. Allahu akbar. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, mtu atakapoangukiwa na siku ya funga, ile siku yenyewe kabisa, siku ya saumu, asiseme vibaya wala asigombane, asitukane, asisengenye, asifanye, yani mtu asiache. Ndio maana anasema man lam yad'a qawla az-zur falaysa lillahi hajatan an yatruka ta'amuhu wa sharabuhu. Mtu haachi kusema uovu, haachi kusema maneno mabaya, hakuna haja kwake mbele ya Allah isipokuwa aende tu akale. Rubba saim laysa lahu min sawmihi illa al-ju'i wal 'atash, huenda mfungaji asipate lolote katika saumu yake isipokuwa akawa anakesha tu na njaa na kiu basi. Sasa ile saumu kwa mawili, imani ya kweli pamoja na uchamungu uliofungamanisha kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu ataipokea ile saumu yako. Sasa fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, kwa sababu ile siku moja tu unayofunga inakuepusha wewe mbali na moto wa Jahannam. Anasema Abu Huraira katika hadithi aliyopokea kwa Mtume, ma min abidin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu wajhuhu 'anil nari 70 kharifa. Si yeyote katika mja atafunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, siku ile moja tu umefunga na ukawa na yakini ya saumu yako kwamba mimi hii nailea kwa ajili ya Allah, saumu hii, Baada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Mwenyezi Mungu anamuondoa, anamweka mbali yeye kutokamana na moto wa Jahannam kwa umbali wa dhiraa 70 za moto wa Jahannam. Wengine wakisema 70 kharifa ni sawa na kutoka mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi mara tatu, mara tatu. Umbali ulioje! Mwenyezi Mungu anakuweka huko baidan anil husul, mbali na hayo mambo ya kuingia katika moto. Sasa sharti ni kuichunga imani au kuichunga saumu yako ili iweze kuhesabika vizuri. Fa in sabba ahaduhum au qatalahu falyaqul inni saim. Akija mtu mgomvi kwake akaanza kumtusi, wewe vipi wewe, mbona uko hivyo? Au umeenda sokoni kule, pengine umepita sehemu umemgonga mtu akakutukana, akakutupia matusi. Wakati wengine madriver wanapoendesha magari huko wakaja wakafika katika sehemu ya peer group, sehemu za mkusanyiko wa watu au magari, ghafla mara umechuna kioo cha mtu kakutupia tusi, au umemuudhi mtu labda pengine si kwa kukusudia, kakutupia tusi, au akataka kupambana na wewe vikali kwa vita, mwambie inni saimu, mimi nimefunga, naichunga saumu yangu nisiharibu. Inni saimu. Ajabu kwamba Ramadhani utakuta watu ndio wanafanya ya matukio ya ajabu. Ukienda sokoni kule, matusi ya hali ya juu watu wanatoa, hawajui mwezi wa Ramadhani wala mwezi wa kawaida, watu wanarembea tu maneno. Ukija mitaani huko ndo kuna vigenge, vijana tumekithiri siku hizi, basi ndo matusi. Hatujui umuhimu wa siku zile, hatujui kabisa. Kwa kutokujua, basi saumu zetu kwa Allah zina hitilafu kubwa sana. Subhanallah. Yani huyu mja Mwenyezi Mungu anasema kwa nini nisimlipe mimi saumu yake? Kwa nini mimi ndo siwe mwenye kuilipa saumu yake? Yatruku ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatahu min ajli, yani kaacha kula yeye, kaacha kunywa yeye, kaacha shahwa zake, matamanio yake yeye kwa ajili yangu mimi. Asiyamu li wa ana ajzi bi wal asharatu bi ashari amthaliha, saumu ni yangu, nitamlipa mimi huyu. Malaika nyinyi tulieni, lazima nikamlipe mimi. Kwa hiyo kuna watu mpaka magharibi ikifika wameambulia wamepata 100% za saumu yao. Kuna watu wataambulia wamepata 90%, kuna wengine 50%, kuna wengine 20%, kuna wengine hawapati chochote katika saumu zao. Allahumma la taj'alna minhum, Mungu asitujalie katika hao wasiopata kitu, maana itakuwa hakuna umuhimu. Dhuruba saim laysa lahu min sawmi illa al-ju'i wal 'atash, hakuna maana eti. Umefanya nini katika saumu yako yote? Umejijengea nini katika saumu? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa ndani yake Qur'an. Mwezi wa Ramadhani, na kipindi ambacho mtume kapewa utume ni katika mwezi wa Ramadhani, na ilikuwa ni katika Lailatul Qadr, siku ya mwezi 27 Ramadhani, akiwa yupo katika Jabal Hira, mara anapata mtu anaingia mlangoni, shadidu thawabi bayad au shadidu bayad thiyab, yule mtu nguo zake nyeupe sana. Mtume ameelekea mustaqbilul qibla, ameelekea zake kibla. Yule bwana qama min waraihi, kasimama nyuma yake, thumma yad'uhu, kisha anamwita ya Muhammad qum, Muhammad simama. Kisha kambana akamkamata, iqra, soma Muhammad. Akasema ma ana biqari. Akaambiwa tena iqra ya Muhammad, soma. Mtume anasema ma ana biqari. Yule akamwambia tena iqra, huku akimbana zile mbavu, soma Muhammad, soma ana biqari. Akaanza kusoma yeye yule malaika, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume anasikia yule anasoma na yeye anafuatisha Ilikuwa ni mwezi 27 Rajab, ilikuwa ni mwezi 27 katika mwezi wa Ramadhan, katika Lailatul Qadr. Ndio ile inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'an, anzalnahu ay Qur'an min babil hafadha ila fuadi rasulillah, kutoka katika babul hafadha mpaka katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril anaiteremsha. Allahu akbar. Ama adraka ma lailatul qadr, Lailatul qadri khairun min alf shahr. Kwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inaandamana na nia, Qur'ani inaandamana na iman, na imani imo ndani ya saum. Kwa hiyo vitatu hivi viandamane katika mwezi wa Ramadhani. Ikithirishe Qur'ani sana kuisoma. Mwenyezi Mungu anasema vipi kuambia waliokuwa waumini? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika ya waumini wenye imani kweli, idha dhukira Allah wajilat qulub, anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinapata msisimko. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa kwao aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana. Jundab ibn Abdullah, msikilize anasemaje? Anasema nahnu fitiyanun jazawira, sisi ni vijana tuliokuwa tumekusanyika mbele ya Mtume. Kunna ma'a nabi, tulikuwa na Mtume. Wakati tuko na Mtume, fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-Qur'an fazdadna bihi imana. Anasema thumma ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imana. Sisi ni vijana tulikuwa tumekaa na Mtume tukasoma kutoka kwa Mtume imani kabla ya kuisoma Qur'ani, kisha baadaye tukaisoma Qur'ani ikatuzidishia hiyo Qur'ani imani. Kwa hiyo Qur'ani inakwenda kuzidisha imani. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imani. Na imani yako usivae kwa dhulma, usivae kwa dhulma. Alladhina amanu walam yalbasu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wale ambao wameamini hawakuzivaa imani zao kwa dhulma. Sivaa imani kwa dhulma. Ulaika lahumul amn, au wana amani kwa Mwenyezi Mungu, tena wameongokewa watu hao. Akhlasu imanahum wa lam yushriku billahi shay'a, wamekuwa na ikhlasi na imani zao na hakumshirikisha Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anawafungulia milango ya riziki zake na mafanikio wale watu wenye imani ya kweli. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kutenda matendo mema, awe mwanamke awe mwanamume, wa huwa mu'min, tena ni mwenye imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyu kwa hakika akada Allahu annahu sayuhyi lahu min hayatin tayyibat, Mwenyezi Mungu amemwapia ya kwamba hakika yake atamuhiisha yeye katika maisha mazuri. Amemwapia falanuhyiyannahu, kuna nunu tawkid tena na kuna lamu tawkid, nafau tawkid, zote kuna alqasam. Mungu anaapa, wallahi nitamuishisha maisha mazuri, awe na imani. Wala nujziyannahum, na tena tutawalipa biahsani ma kanu ya'malu, kwa mazuri wanayoyatenda kutokamana na imani zao. Subhanallah. Lakini watu wako imani zimepotea katika miji, hakuteremki baraka kutoka kwa Allah, wala mbinguni wala ardhini, hatuoni baraka.
Bali baraka ndo zinapotea maradufu kila siku zikicha, baraka zinapotea. Kila tukienda mbele Ramadhani inakuwa ipo katika imani tofauti na kule tulipotokea. Tena imani inapunguzwa zaidi, yanqusul iman wa yazdadu maasiya, inapungua imani na yanazidi maasi. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa miji Donge, Fuoni, Mwera, Kianga, Bubu wangekuwa na imani ya kweli na uchamungu wa hakika, lafatahna alaihim barakatin minas sama, tungeliwafunulia, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Imani hazipo, ziko wapi? Hazipo imani, ziko wapi baraka? Kutoweka kwa imani na baraka ikafuata njia, zikaenda zake. Sasa hebu tuirejeshe ile imani ya thika ya Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu atatumiminia baraka, vizazi vitakuwa vizuri, riziki zitatanuka na mambo mengine yatakuwa mazuri. Waangalieni watu wa Saba, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Watu wa Saba wa Sheba, Mwenyezi Mungu aliwaambia vipi? Kulu min rizqi rabbikum, kuleni katika riziki za Mola wenu, washkuru la, na mumshukurie. Baldatun tayyiba, mji wenu ni mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu msamehevu, mkikosea mumrudie yeye. Fa'arafu fabadalna faarsalna alayhim sayla al-arim. Su amekanusha, wakamkataa Allah, Mwenyezi Mungu akawapelekea kimbunga kikali. Fabadalna alayhim, Mwenyezi Mungu akabadilisha kila kitu, kila kitu akabadilisha. Fadhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa al-kafur. Hapakuwa na malipo mengine waliyopata. Iman, Qur'ani, saum, iman. Saumu tunaiona, Qur'ani tunaiona, lakini imani itakwenda kutafsiri hivi viwili, saumu yako na Qur'ani yako. Waweza ukawa unasoma Qur'ani hapa ili watu waone tu anasoma Qur'ani mashaallah, lakini huna imani na Qur'ani ile. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema Allah jalla jalalu, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi wa man yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Hao ndio ambao tumewapelekea kitabu wakawa wanakisoma kitabu kile, ukweli wa kukisoma, hao ndio wana imani. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Mwenyezi Mungu kwa kitabu hicho anawainua watu na kwa kitabu hicho hicho anawaporomosha watu. Wenye kuporomoshwa ni wale ambao wanakisoma hawana imani nacho, na wenye kuinuliwa kwa kitabu hicho ni wale ambao wanakisoma wana imani nacho. Na hii saumu Mwenyezi Mungu anawalipa watu malipo kutokamana na nia na malengo waliofungia. Kuna watu wanafunga ili waonekane kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atalipa kutokamana na imani yake na nia yake. Na kuna watu wanafunga liwajhi la maktasabu, wanafunga kwa ajili ya Allah ili wapate kuchuma mazuri kwake, basi Allah anawalipa imani thabiti. Hawa kweli walikuwa na imani. Subhanallah. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi hudan linnas, tena ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum ash-shahra, mwenye kushuhudiwa. Faman shahida, kushuhudiwa. Maana mwenye kushuhudiwa huwa yeye labda asione kwanza. Mimi pengine mtu kapita kule ananishuhudia, mimi sijamuona. Akifika anasema nimemuona fulani sehemu, sijamuona, mimi sijamuona, lakini yeye kaniona. Sasa mimi nimeshuhudiwa. Sasa faman shahida, yule mwenye kushuhudiwa, minkum shahra falyasum, Miongoni mwenu na mwezi na afunge. Afunge. Kama shahida minkum shahra falyasum. Afunge. Mtume anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Fa in ghabiya alaykum fa akmilu iddata 30 Sha'ban. Ikiwa umejificha hamkuona, basi malizeni siku 30 za Sha'ban. Yani sharti liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Fungeni kwa kuona na fungueni pia. Sitaki kuingia katika hizi ikhtilafati zilizokuwepo leo katika amu ya dunia, lakini ashartu Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum shahra, mwenye kushuhudiwa miongoni mwenu na mwezi falyasum, na afunge. Waman kana maridan, Mwenyezi Mungu anarudi tena anasema kuambia wagonjwa au ala safar au walio safarini, fa iddatun min ayamin ukhra, nendeni kafungeni siku nyingine, musilazim kwamba sharti mimi nifunge mwezi huu. Usijikalif. Shahida minkum shahra falyasum waman kana maridan au ala safar fa iddatun min ayamin ukhra. Yuridu Allahu bikumul yusra. Angalia taisiri ya Mwenyezi Mungu. Anapenda Mwenyezi Mungu kutoka kwenu mambo mepesi. Wala yuridu bikumul usra, hapendi kutoka kwenu mambo mazito, anapenda wepesi kabisa. Mwenyezi Mungu si mzito. Ndio Mtume anasema yassiru wala tuassiru, mfanyianeni wepesi, pendeni sana kuwa na mambo mepesi, msipende kuwa na mazito uzito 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 wa nini? Sina uzito. Yuridu Allahu bikum al-usra yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hada, na kamilisheni hizo idadi zake, maana hizo siku 30, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Walitukabbiru Allaha ala ma, mtajeni sana Allah, leteni takbira kwa Allah, mtajeni Mwenyezi Mungu. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Namtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na hii ndio nyiradi ya Ramadhani. Mtume alikuwa akikaa anasikika anasoma hivyo, na masahaba nao wakawa wanakuwa hivyo hivyo. Subhanallah. Basi mtajeni Allah sana na mumshukuru katika mengi. Kana Rasulullahi ajwada nnasi wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Mwenyezi Mtume wa Allah alikuwa ni mtu mzuri sana, mtu mwema kwa watu, lakini wema wake unazidi pale inapotimu mwezi wa Ramadhan. Anazidi kuwa mwema, anazidi kuwa mtulivu Mtume. Kwa hiyo unaweza ukawachukua watu, bwana, Ramadhani hii ya leo nataka nitoe sadaka, njooni nyumbani. Kuwa mwema kwa watu, kuwa mstahamilivu. Saumu inakufundisha kuwa na subra, kuwa na uvumilivu, kuwa na tawadhu, unyenyekevu kwa Allah. Ndio maana saumu inapokupeleka katika kukufahamisha na kukufunza. Kwa hiyo lazima twende hivyo. Wa idha sa'alaka ibadi, na watakapokuuliza Muhammad waja wangu mimi, anni fa inni qarib, kuhusu mimi waambie mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuomba anapoomba. Falyastajibu li, waniombe mimi, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, mimi nitawapa uongofu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tukithirishe dua. Mwenyezi Mungu anatusubiri sisi. Inna Allaha la yastahyi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khaira fayaruddahuma khaibin. Mwenyezi Mungu anaona haya kumwona mwanadamu anainua mikono yake anamuomba mazuri, alafu ile mikono airejeshe patupu. Allah lazima ajibu. Lisaim da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua hairejeshwi. Ndio maana Mtume anasema thalathatu da'wati la turad, dua za watu watatu hazirejeshwi. Ad-du'a talib, ad-du'a madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, wa du'a as-saim hatta yuftir, dua ya mwenye kufunga mpaka muda wa kule kufutari kule. Kwa hiyo kuna kipindi pale cha ule mchana wote ule una dua wewe unayoiomba kwa Allah, sharti anaijibu Mola wako. Wa du'a al-um, na dua ya fa inna Allaha rafa'aha biha yawm al-qiyamah thumma tuftahu laha abwab as-samaa wa yaqul wallahi la ansurannaka walau ba'da hin.
Mwenyezi Mungu dua ile anaiinua, anaifungulia milango ya mbingu, alafu anaiambia wallahi nitaijibu dua hii hata kama kwa muda, lakini dua hii nitairejesha. Ya ibn Adam, Mwenyezi Mungu anakuambia laka wahida waliya wahid, wahidatun lak wa wahidun li wa wahidatun baini wa baini. Una jambo lako moja na jambo langu moja, na jambo lingine liko baina yako wewe na baina yangu mimi. Wewe mwanadamu una lako na mimi Mola wako nina langu, na kuna lingine liko katikati baina yetu mimi na wewe. Amma allati lak, jambo lililokuwepo kwako, fatabudni la tushriku bi shay'an, niabudu usinishirikishe. Wa amma allati li, na jambo lililokuwepo kwangu mimi, fama min amalin au min shay'in amiltahu, fama min amalin au naam, fama min amalin illa wafaituka, fama min amalin amiltahu illa wafaituka, hakuna matendo yote utakayoyafanya mimi nitakuwafikisha nayo. Wa amma allati baini wa bainak, na jambo lililokuwepo baina yangu mimi na wewe, faminka dua, wewe niombe, wa alayya alijaba, mimi nitakujibu. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe niombe, mimi nitakujibu. Ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu nyinyi. Wa idha sa'alaka ibadi, akikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, niko karibu. Ilipoteremka hii aya, alikuja baba yake Muadh ibn Jabal. Jabal anatoka zake majabalini huko, kaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi, hivi Mola wetu yuko karibu tumnongoneze tukimuomba, au yuko mbali tupige mayowe huko aliko? Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu, najibu dua kwa mwenye kuniomba, nitawapa. Waambie waniombe mimi, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo na sisi. Mwezi wa Ramadhani ndo anakuwa mwema zaidi kwetu sisi. Allah, miezi yote huwa mwema, lakini mwezi wa Ramadhani anahitaji nafsi zetu sisi twende tukazitoe kwake zaidi, ili Mwenyezi Mungu atulipe mazuri mengi katika huo mwezi wa Ramadhani ambayo yamekadiriwa, ambayo hatuwezi kuyajua yaliyokuwemo ndani yake. Awwalu asharatu awaliha rahma wa mutawassitaha maghfira wa akhiraha itqun minan nar. Kumi la mwanzo wake rehma, kumi la pili yake maghfira, kumi la tatu yake ni kutolewa katika moto wa Jahannam. Basi tusinyimwe na chochote, tuombe rahma zaidi kwa Allah, tuombe maghfira zaidi kwa Allah. Mwisho wa siku tumuombe Allah tutoe katika moto wa Jahannam, ambao moto huo mwenyewe anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar ya rabbana. Nawashukuru sana watu wa Donge kwa kunikaribisha kwa mara nyingine tena, kijana wenu kutoka huko mjini. Ni mara ya tatu au ya pili kufika hapa na kuzungumza na waumini katika msikiti huu, msikiti wenye historia kubwa na msikiti wenye maulama wakubwa waliopita. Wa inni astahi wa raaitu kaanni atiru baina ajnihatihi, na mimi ninaona haya na najiona kana kwamba natembea au naruka baina ya mabawa yao wale wanazuoni ambao wamepita katika msikiti huu. Basi na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tumeshakanyaga hizi nyayo zao hapa, huenda iko nyayo ya shekhi fulani imekanyaga, na Mtume anasema bajilu shuyukhakum, waheshimuni sana, waheshimuni sana watu wazima wenu. Wao wameona mengi ambayo hamkiyaona na wanajua mengi ambayo hamyajui. Na hapa wapo watu wazima, na mimi nawaheshimu sana watu wazima hawa, na nawashukuru sana kwa kuwa wametega masikio yao wananisikiliza kijana wao. Penye makosa mutanisameh, na nilikopatia basi ni taufiki ya Allah, si katika uwezo wangu hata kidogo. Mimi meno yangu hayajakazana kama ya simba mkali, lakini biidhnillahi taala, kwa dua zenu tuombeni tufike mahala ambapo Allah ataparidhia, na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie haya mazuri tunayoyafanya yawe katika mizani zetu za khairi kesho kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Lakini sio mtovu wa fadhila kumshukuru Maalim Dalu katika kila hatua ya safari anakuwa nami. Wanaita Dalu nani mwanzo? Dalu vipi pale mbele?
Bin Said,
Bilal bin Saif, huyu maarufu Dalu. Dalu alikuwa vipi? Dalu Kasu. Naam, ana historia nafikiri mzee huyu katika ardhi hii ya Donge. Kwa hiyo mimi nipo na vijana wao ambao wanatulea katika hizo historia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.